Yes, mtazamaji wa FETY Media, ni siku nyingine tena tunakutana hapa hapa ndani ya FETY Media kama kawaida yetu kuletea habari mbalimbali kuhusiana na mikasa ambayo vijana wenzetu wanakutana nayo mtaani. Mbele yetu hapo ni kijana ambaye na imani sura sio ngeni machoni mwako. Kwa namna moja ama nyingine naweza nikakukumbusha kwamba ni kijana yule ambaye aliweza kufanyiwa kitu kibaya kutokana na kumwibia mama mmoja hivi, si ni mama si ni bibi, aliweza kumwibia TV. Na yule bibi aliweza kumfanyia kitu ambacho hatakuja kusahau maishani mwake. Imani wengi mlishaona. Vipi kaka?
Salama kabisa.
Kwema?
Kwema kabisa.
Naona kama yapita kama wiki mbili. Vipi maisha yanaendaje?
Salama kabisa.
Vile vitu ambavyo uliambiwa ushatimiza?
Nimetimiza na nashukuru Mungu kabisa. Na niko sawa kabisa. Nilifuatilia dawa nikaa sawa na nikasubiri mpaka sasa hivi niko safi, niko vizuri.
Wakumbushe kidogo watazamaji wa FETY Media kwa majina yako na kwa kile ambacho kiweza kukuta.
Kwa jina naitwa Regan, lakini kwa jina la pili naweza sitaji, lakini Regan inatosha kwa vile tukio lote umeliona katika iliyofanyiwa
Tukio gani wakumbushe kwa?
la wizi wa TV nilimwibia mama ambaye nadhani waliona wenyewe kitu kilichotokea, lakini kwamba nashukuru sana Mwenyezi Mungu, mganga kanitibia na nimekaa sawa na niko vizuri kabisa, niko safi, niko very, lakini kwamba na si vijana wenzangu kwa kitu nilichokifanya sio kizuri na kuto kufuatilia mambo ambayo ya msingi kuhusu masuala ya dawa, ningepotea kusema kweli. Uchawi ni mbaya kusema kweli. Yule mama ni mchawi kweli. Nilikuwa naweweseka, nilikuwa siko vizuri kwa kweli. Siko sawa kwa kweli, niliteseka sana sana.
Tunaona design kama upo tofauti na kipindi na vile ambavyo tulikuwa ukuta, unaona umeshaini nini vizuri. Vipi siri ya mafanikio?
Asili ya mafanikio kwamba ni utulivu, na nikajipanga, na ni kweli nikapata mpaka ajira, nikaweza kufanya biashara zangu na mambo mengine binafsi mpaka sasa hivi. Kusema kweli, kuanzia ni matukio nilikuwa nayafanya na mambo nilikuwa nayafanya, niko tofauti kabisa hata kwenye jamii. Lakini nilivyotibiwa na watu wakajua, kwa kweli niko vizuri.
Ina maana sasa hivi ushaacha.
Nimeacha kutokana na mambo yalionikuta, na hiyo jambo linapokukuta ndipo unapofanyiwa kazi. Unapofanyiwa kazi, hata kama unaporogwa ndio unajua kumbe uchawi upo. Lakini naimaanisha kwamba uchawi kweli upo duniani. Kama uamini basi jaribu utaona. Lakini nimejaribu, na sikujaribu kwamba nilogwe, nimejaribu kutafuta hela kupitia wizi. Lakini wizi sio mzuri. Nachowasihi vijana,
Wanasemaga hata pesa za wizi waga hazikai, ni kweli?
ni kweli kabisa, ovyo ovyo, kwa sababu unakuwa na kampani na makundi, starehe, wanawake na matumizi ambayo sio kwa na mpangilio, kwa sababu pesa ambayo kwa na mpangilio ni pesa ambayo halali.
Jamaa wanatumia ovyo.
Unaweza ukafanya jambo lako ukafanikiwa kutokana na mpangilio. Unajua wiki hii naingiza, mwezi huu naingiza. Lakini pesa ya wizi ni pesa ambayo hukutegemea. Tulipanga tu tukaibe, tukaenda kuiba.
Inakaje? Ina maana kama laana hivi.
Ni kama laana kabisa. Tulipanga tukaibe, tukaenda kuiba, ndio hivyo siku ya siku.
Na vipi upande wa jamaa yule mwenye TV yake, vipi ushamlipa?
Yule jamaa TV yake mpaka sasa hivi kalipwa 120,000.
Abaki siku nini?
Tubaki 80,000 na maana alipwe. Na nilimfuata na nikaongea naye na mambo akaenda sawa. Lakini akaniambia kwamba nilipe hela yote. Nikalipa. Na wale wenzangu niliokuiba nao sijui wako wapi.
Nilie.
Sijui mpaka sasa hivi hali zao ziko vipi. Maana niliwapigia simu zao zipatikaniki. Lakini sijui. Yaani kwa ufupi nikahamishwa kabisa katika mazingira ambayo nilikuwa nayo. Hiyo sehemu nilikuwa napokaa nikahamishwa, ndugu zangu wamenichukua kwa sababu nilizidiwa. Nikawa tofauti kabisa.
Sasa unajisikiaje unapopita mtaani afu unakuta watu wanakuzungumzia? Maana yake tukio lako liweza kwenda sana.
Tukio ni kubwa kweli. Tukio ni kubwa kweli. Sio tukio zuri kusema kweli.
Unajisikiaje sasa unapopita mtaani afu unakuta watu
Najisikia furaha, najisikia furaha na namshukuru sana mganga kwa kitu alichonifanyia. Ni kitu ambacho kizuri. Chenye busara sana, ambacho chenye amani, msababishia nikawa safi. Kusema kweli nilikuwa napata shida. Chakula kipiti, tumbo kuuma, natapika vitu vichafu kama ulivyoona, kama vile. Yaani shida kusema kweli.
Nashukuru kusema kweli. Maana nilienda huku, nilienda kwenye maombi, nikaombewa, nikaenda wapi, lakini siku siku nikaenda kwa witch doctor, nikafanywa kazi yake, akaniambia kazi ni kazi ambayo ya kulogwa kuhusu masuala ya wizi. Kusema kweli uchawi ni upo, yule mama ni mchawi kweli. Na aliongea maneno tu akaniambia mtaona. Na nilikataa, lakini siku siku nikakubali, kwa maana nikaomba msamaha mpaka dakika hii na niko safi na namshukuru Mwenyezi Mungu kabisa kwa kunisaidia. Na mpaka sasa hivi yule mganga najuana naye na niko naye.
Ulimfuata kwenda kumwomba msamaha?
Nilimfuata kwamba msamaha na ni marafiki wakubwa, na akaniambia kama kuna shida nyingine na kama kuna watu wengine kuweza kupata msaada wowote kuhusu masuala ya tiba yoyote nimuelekeze, nimwambie, na kama kuna mtu mwenye shida yoyote anaweza nikampatia huyo mganga. Yuko vizuri kusema kweli, na huwezi kumdhania, lakini yuko safi sana.
Ah, kweli vipi na upande wa yule mama ulimtafuta kumwomba msamaha?
Na yule mama nilimtafuta, aliomba msamaha, nikaongea naye, akaniambia kwamba tuache vijana masuala kama hayo. Sio kila mtu kumjaribu na sio kila mtu kumuibia. Kuna mwingine ni mtu yuko kimya, lakini sio mtu kumuibia tu.
Akusamehe?
Hana kinyongo na mimi. Kaniambia umejikomboa, sio mbaya, kwa sababu ile tego aliyotegesha ni tego baya. Kwa sababu hawezi kulitegua mpaka kateguliwe. Kwa hiyo inamaanisha kwamba swala limekwisha, haina shida kabisa. Aliomba tu ndugu aje pale, nikakutana na ndugu zangu wote, nikamwambia, ongea mama, swala akaisha.
Sawa, kaisha. Kwa mfano imetokea umekutana tena na kitu, huwezi ukatamani tena kuiba, labda umekuta tu mazingira fulani.
Kwa kweli ni kitu ambacho siwezi kurudia. Lile pigo ni pigo la hatari sana. Yaani kama ni kweli sijui, lakini siwezi kusema kweli. Hata usiku nilikuwa navoweseka, navoota vitu vya maajabu. Yaani kusema kweli nilikuwa naota ndoto za maajabu sana, ndoto za umauti. Yaani maana nusu kufa. Kwa inamaanisha kwamba nilikuwa ndoto za giza sana, vitu vya maajabu sana ambavyo vya kustaabisha. Maana nilikuwa naota sometime kama nipo kwenye sanda kabisa nakufa. Kwa inamaanisha ni vitu ambavyo nilikuwa naviota mimi, ni vitu ambavyo vya kustaabisha, ambavyo yule mama kusema kweli
Kwa hiyo ndoto ndio inakufanya usirudie tena kuiba.
sio ndoto tu. Ndoto ni mojawapo ya shinikizo la nilichofanyiwa. Inamaanisha kwamba ni kwamba wewe sio mtu salama. Kwa sababu mpaka mtu ujigundue kama umerogwa, inamaanisha kwamba kwanza jinsi unavyoumwa tofauti na mgonjwa ambaye anaumwa malaria au typhoid au TB. Kwa hiyo inamaanisha kwamba nilikuwa naumwa tofauti kimazingira na kutokana na ndoto nilizoota. Kwa hiyo imechangia, ni mojawapo ambayo paka ndugu zangu wenyewe nilivyoelezea wakaniambia unabidi uondoshwe, pelekwe sehemu tofauti, kwa sababu nilikuwa naweweseka kwenye mkeka, nilikuwa naweweseka sana. Kwa hiyo ikaletea mpaka sasa nikapelekwa. Kwa sababu nilienda hospitali wakaniambia mbona yuko sawa? Tujui inachoumwa kitu gani.
Kwa hiyo sasa hivi ushaokoka.
Kabisa niko safi kabisa.
Ushauri kwa vijana ambao wana tabia kama hizo.
Ushauri kwa vijana kwamba kusema kweli tukaeni sawa, tujifunze maisha yanaenda vipi. Ni heri kuvumilia kidogo kuliko ni kutamani kikubwa cha mtu. Sio kila mtu atakuwa yuko sawa katika maisha akaweza kuvumilia unachomfanyia. Wanadamu wako tofauti. Kwa kweli yule mama aliroga.
Okay, basi mimi nikushukuru sana kwa time yako. Labda kama lolote la kumalizia.
Lote la kumalizia kwamba namshukuru sana mganga alionifanyia kazi. Namshukuru sana. Na hata kama mtu mwenye tatizo yoyote ile, mimi nipo kipaumbele. Kutoa namba au yeye mwenyewe atoe namba. Vyovyote vile, lakini kwamba namshukuru sana yule mganga.
Basi sawa brother, tutaendelea kuwasiliana.
Haina shida, na mimi nashukuru sana.
Basi wewe tukuache maana tuna majukumu mengine huko.
Haina, sawa sawa, haina shida.
Okay, mtazamaji wa Fety Media, kama ulivyosikia, na ameweza kuwashauri vijana kwa yale ambayo yameweza kumkuta. Asante sana kwa kuwa nami. Kikubwa tu nikukumbushe kusubscribe hapo chini. Utakuwa umetisha kinoma noma.